Kwanza
Ndio.
mida ya saa 8 na dakika kama 15 na leo nimerudisha.
Ndio. Okay.
Nilikuwa nimeshamaliza kujaza jana, lakini pirika pirika za kazi nikaona jana nikashindwa kurudisha.
Ndio. Okay.
Kwa naelekea huku nikajikuta nimeelekea sehemu zingine. Leo asubuhi nikasema leo lazima nimalize na niende niilete.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio nimepita hapa jimbo la Kibamba.
Jimbo gani mheshimiwa?
Ili jimbo jipya la Kibamba.
Jimbo jipya. Ah, Kilichokusukuma mheshimiwa?
Jimbo jipya na mambo mapya.
Mm.
Kunisukuma kugombea ubunge.
Yeah. Kwa mara nyingine.
Kwanza mimi ni mbunge. Kwanza mimi tayari ni mbunge kupitia viti maalum UWT, dirisha la vyuo vikuu. Lakini kilichonisukuma hasa ni kutokana na ari ambayo tumekuwa tunapewa kila mara ya wanawake kujitahidi kugombea katika majimbo kwa namna moja au nyingine, ili tuweze kushika nafasi mbalimbali za uongozi na hasa katika siasa. Sasa na mimi katika kuhakikisha ile 50-50 na kuachia wanawake wengine waweze kugombea katika ngazi ya viti maalum, madirisha mbalimbali, nimeamua kwenda kuchukua nafasi hii, Mungu akipenda niweze kupata hii nafasi ya ubunge kupitia jimbo la Kibamba. Lakini zuri zaidi nilikuwa nilishapewa kata ya Kibamba kuilea.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo imekuwa ni watu ambao nimeshazoeana kuweza kufanya kazi na wao kwa karibu, na ni kata ambazo ziko pembezoni. Bahati nzuri sasa hivi tena tumegawanya, tumekuwa tuna wilaya, lakini pia hiyo wilaya itabeba hayo majimbo mapya mawili, Ubungo pamoja na Kibamba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na uhakika kabisa kazi iliyoko huko mbele ninaiweza. Kwa ukubwa kabisa ambalo naliomba ni wana Kibamba kuweza kuniamini na kunipa hiyo nafasi. Jamani,